Najua ziko kanuni mbalimbali ambazo tunazishughulikia hasa kwenye eneo la mafuta. Nataka niwahakikishieni, ninarudi ofisini, tutaenda tuziharakishe ili zikamilike, ili tuwarahisishie utendaji kazi wenu. Ninaomba niwapongeze sana EWURA kwa kupitia upya premium, gharama za uagizaji mafuta ambazo kwa kweli kwa kiasi kikubwa zilikuwa kubwa mno na hazikuwa na sababu ya kuwa kubwa kwa kiasi hicho. Niliwaambia kaziangalieni upya, mmeenda mmeziangalia, nafurahi kwamba zimeshuka. Na hii ndio kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Endeleeni kusimamia vizuri sekta hasa ya mafuta, kwa sababu mafuta ndio uchumi. Msikubali kabisa kutumiwa na mtu yeyote ama kutishwa na mtu yeyote kutokutekeleza majukumu yenu. Zingatieni sheria, msimuonee mtu, lakini muhimu zaidi mjue kuwa baada ya kustaafu kwenu mwache legacy kwenye nchi yetu. Ukigeuka nyuma useme wakati nikiwa EWURA hili tulilifanya. Na nyinyi mkifanikiwa, na mimi nitapata cha kusema. Si ndio jamani? Nyinyi mkikwama, mimi ndio nitakwama maradufu. Kwa mimi nitahakikisha hamkwami. Nitatumia kila aina ya kufikiri kwangu, kila aina ya uwezo nilionao kisheria kuhakikisha kwamba hamkwami, lakini na nyinyi msivute miguu. Mtambue kuwa taifa lina mategemeo makubwa na ninyi, na hivyo fanyeni kazi zenu kwa weledi na ubunifu mkubwa unaoendana na kasi ya teknolojia na maendeleo ya dunia. Kanuni na miongozo yenu mnayoitumia katika kutekeleza majukumu yenu iundwe katika mifumo rafiki kulingana na hali tuliyonayo, ili ilenge kuleta matokeo chanya kwa ustawi wa watu wetu na Watanzania waendelee kupata huduma bora kwa gharama stahiki. Pili, ninaomba kusisitiza wafanyakazi kuwajibika ipasavyo katika kutekeleza majukumu yenu, kuhakikisha kuwa watoa huduma wanafanya ushindani wenye tija na ufanisi wa kiuchumi, kulinda maslahi ya walaji na mitaji ya kifedha ya watoa huduma, pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa huduma kwa makundi yote ikiwemo ya watu wanaoishi vijijini.